Karibu tena mtazamaji mpendwa wa Loud Cry Heralds. Nimekuja hapa tena mtumishi Mwangi kukuletea fundisho lingine fupi ambalo linahusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kurudi kwake Kristo mara ya pili. Na leo tunataka kwa tazama swala hili tukitumia kitabu cha Joeli. Unabii wote wa Biblia wa Agano la Kale ulikuwa unalenga unabii wa kitabu cha Ufunuo, ya kwamba vitabu vyote vya Agano la Kale huwa zinakutania na kuishia katika Ufunuo. Na kwa hivyo kitabu cha Joeli pia unabii wake bado unalenga kuja kwa Kristo mara ya pili. Nataka tuombe. Asante Baba Mungu, tunapoenda kuangalia unabii wa kitabu cha Joeli, tunaomba utusaidie, utuandae kwa ajili ya kufungwa kwa mlango wa rehema na kuja kwa Kristo mara ya pili. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Unabii wote wa Agano la Kale huwa unakutana na kuishia katika kitabu cha Ufunuo. Hii tunaisoma katika vitabu nyingi. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11, hebu sikia vile Biblia inaelezea. Basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Kiingereza, now all of these things happened unto them for as examples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. First Peter chapter 1 verse 11, searching what or what manner of times the Spirit of Christ which was in them revealed that not unto themselves but unto us they did minister the things which are now reported unto you. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiriwa ninyi. Tunaona manabii wa zamani walikuwa na Kristo ndani yao, na yale ambayo walihubiriwa walifunuliwa hayakuwa kwa ajili yao, yalikuwa kwa ajili yetu sisi. Pia kitabu cha Roman chapter 15 verse 4, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa subira, kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na amani, tumaini. Kwa maandiko ya Agano la Kale, unabii wote ulikuwa unalenga kukutana na kumalizia katika Ufunuo. Kitabu kinaitwa Acts of the Apostles page 585 paragraph 1 inasema, in the Revelation all of the books of the Bible meet and end. In the Revelation all of the books of the Bible meet and end. Pia Selected Messages book 3 page 338 paragraph 1 inasema, each of the ancient prophets spoke less for their own time than for ours. Ya kwamba kila nabii wa zamani aliongea kidogo kuhusu wakati wake kuliko wakati wetu. So that their prophesying is in force for us, ya kwamba unabii wao ulikuwa na nguvu kwetu. Anaquote kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 verse 11 ambayo tumesoma, na pia anaquote kitabu cha 1 Peter chapter 1 verse 12 ambayo pia tumesoma. Kwa hivyo unabii wa Agano la Kale na hasa sasa unabii wa Joeli ulikuwa unalenga matukio ya siku za mwisho ambayo yataleta mwisho wa rehema na kuja kwa Kristo mara ya pili. Kitabu cha Joeli Kuna mafungu mengi ambayo tukiangalia kwa kweli tunathibitika kwamba kinaelezea kuhusu wakati wa mwisho. Kwa mfano, Joeli 1:15, "Alas, for that day of the Lord is at hand, and as a destruction from the Almighty shall it come." Ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo inakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Joeli pia 2 mstari wa kwanza na pili nasema hivi: "Blow ye the trumpet in Zion, and sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand." Kiswahili, pigeni tarubeta katika Zayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja na kwa sababu inakaribia. Mbili, a day of darkness and of gloominess, a day of clouds and a thick darkness, as the morning spread upon the mountains. Siku ya Bwana ni siku gani? Ukiuliza watu wengi kuhusu siku ya Bwana ni siku gani, watu wengi huwa hawana habari ya siku ya Bwana siku gani. Tukitaka kujua siku ya Bwana inaanza lini, ni vizuri tuchunguze maandiko, especially maandiko ya Agano hata Agano Jipya. Siku ya Bwana inakujaje? Ukisoma kitabu cha Wathesalonika wa kwanza 5:2 inasema, maana ninyi wenyewe mnajua kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Pia Revelation chapter 16, Revelation 16 verse 15, Biblia inasema, naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Kwa hapa tunaona siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Siku ya Bwana ambayo itakuja kama mwivi inaanza lini? Inaanza wakati mlango wa rehema unafungwa. Yesu kuja kama mwivi sana sana inalenga kufungwa kwa mlango wa rehema wakati Kristo atafanya hukumu ya upelelezi kwa walio hai. Hiyo tunasoma katika kitabu cha Revelation, Ufunuo 3:3 na 4. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. 4. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Kwa hivyo siku ya Bwana ambayo itakuja kama mwivi, sana sana ni wakati Kristo atakuja kufanya hukumu ya upelelezi kwa walio hai, majina mengine yafutwe, majina mengine yabaki katika kitabu cha uzima. Hiyo ndio sana sana Bible inaita siku ya Bwana ambayo itakuja kama mwivi. Otherwise kuja kwa Kristo mara ya pili sana sana haitakuwa inafanyika suddenly. Tunaelewa kwamba Kristo akija mara ya pili kila jicho litamuona, hata waliomchoma watamuona. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 1:7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia watamuomboleza, wataomboleza kwa ajili yake. Kwa hivyo Yesu atakuja mara pili, hatakuja kama mwivi. Kila jicho litamuona, Hata waliomchoma wataweza kumuona. Lakini siku ya Bwana ndio itakuja kama mwivi. So Joel 2 anaposema kwamba siku ya Bwana inakaribia, inalenga kuhusu siku ambayo Kristo anaenda kuingia katika hukumu ya upelelezi kwa walio hai, alafu amaliza kazi hiyo ya hukumu ya upelelezi, majina mengine yachukuliwe, majina mengine yaweze kudumishwa katika kitabu cha uzima na majina mengine yaweze kufutwa kutoka katika kitabu cha uzima. Alafu sasa amalize kutuombea na afunge mlango wa rehema. Sasa ndio uharibifu uanze kuja. Uharibifu huu ni mapigo saba ya mwisho ambayo atakuja kuangamiza waovu. Hiyo ndio siku itakuja kama mwivi, na hii ndio sasa Mungu anataka tuweze kukesha anasema kitabu cha Joeli kinalenga hiyo sana sana, though pia inalenga baadaye Kristo kuja mara ya pili. Haya, tuendelee Joeli. Fungu lingine ambalo linasema kwamba Joeli ni kitabu cha siku za mwisho ni Joeli 2 mstari wa 23, inasema hivi: Be glad then ye children of Zion. Acha nisome Kiswahili. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kama kipimo cha haki, naye huwaonyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Joeli 2 mstari wa 23 inaelezea, inatabiri vile Yesu atakuja kunyeshea watu wake mvua ya vuli na mvua ya masika. Mvua ya vuli ilinyesha wakati wa Pentekoste, lakini pia mvua ya masika itanyesha wakati wa mwisho. Na saa hii tunangojea hiyo mvua ya masika. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa 17 inaelezea vile mvua ya vuli ilinyesha wakati wa Pentekoste, alafu mvua ya masika itakuja kunyesha wakati wa mwisho. Lakini jambo hili ni lile linenwa na kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Kwa hivyo tunaona unabii wa mvua ya mvua na mvua ya masika ambao nabii Joeli aliutabiri uliweza kutimia partially wakati wa Pentecost, lakini pia itakuja kutimia kikamilifu wakati wa mwisho. Kwa hivyo Joel chapter 2 verse 23 inaelezea wakati wetu, wakati wa mwisho. Pia fungu lingine katika kitabu cha Joeli ambacho inaonyesha kwamba kitabu cha Joeli kinaelezea kuhusu wakati wa mwisho ni hiyo Joeli chapter 2 verse 30 inasema, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku kuu ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa hivyo unaona ona pia Joel chapter 2 verse 30 to 32 inaelezea pia wakati wa mwisho. Pia Joel chapter 3 verse 14, makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. 15, jua na mwezi vimetiwa giza na nyota zimeacha kuangaza. Naye Bwana ataguruma toka Zayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka. Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli.
Kwa hivyo mafungu hayo na mengine yanatuthibitisha kwamba kitabu cha Joeli utimilifu wake ni wakati wa mwisho. Sasa nataka tuangalie Joeli 1 mpaka 4. Neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Kiingereza, tell ye your children of it, and let your children tell their children, and their children another generation. 4 Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. That which palmerworm hath left hath the locust eaten, and that which the locust hath left hath the cankerworm eaten, and that which the cankerworm hath left hath caterpillar eaten. Sasa hapa tunaona kuna generations nne. Kuna generation inaitwa katika verse 3 inaitwa tell ye, kuna generation inaitwa ye, na kuna generation ya pili inaitwa your children, na kuna generation nyingine inaitwa your children children, na kuna generation inaitwa another generation. Kuna hawa ambao wanazungumza na wao waalifuni, kuna watoto wenu, kuna ingine inaitwa watoto wenu wawaambie watoto wao. Kwa kuna watoto wao na watoto wao wakakiambia kizazi kingine. Kwa hivyo kuna vizazi vinne pale ambavyo sasa zimetabiriwa. Sasa katika Bible, generation moja katika Bible huwa inamaanisha miaka 40. Tunataka kuthibitisha hiyo. Numbers 32 verse 13 nasema, and the Lord's anger was kindled against Israel, and he made them wander in the wilderness 40 years until all the generation that had done evil in the sight of the Lord was consumed. Kwa hivyo, 40 years until all the generation. 40 years kulingana na hiyo ni one generation. Pia Psalms chapter 95 verse 10, 40 years long was I grieved with this generation. Ingine ni Hebrews chapter 3 verse 9 and 10. When your fathers tempted me, proved me, and saw my works 40 years. 10. Wherefore I was grieved with that generation. Pia kuhusu utawala wa Daudi, First Second Samuel chapter 5 verse 4 inasema, David was 30 years old when he began to reign, and he reigned 40 years. Ukilinganisha hiyo na Acts of the Apostles chapter 13 verse 36 inasema, for David after he had served his own generation. Kwa hivyo 40 years ni one generation. Pia ukisoma kuhusu the destruction of Jerusalem katika Matthew chapter 24 verse 35, Yesu akasema, this generation shall not pass till all of these things be fulfilled. Tunaelewa Yesu aliongea maneno haya katika mwaka wa AD 31, na unabii ule ulikuwa unalenga ile kuangamizwa kwa Yerusalemu. Hiyo ni katika Matthew 24 verse 1 to 3, akasema hakuna jiwe litabaki juu ya lingine ambalo halitabomoshwa. Sasa tunajua Jerusalem iliharibiwa mwaka wa AD 31, AD 70. Jerusalemu iliangamizwa mwaka wa AD 70 na Romans. Sasa ukiongeza AD 31 uongezee 40 utapata ni AD 71. Yesu alikuwa amesema kwamba this generation shall not pass. Kwa hivyo 39 years Jerusalem ikawa imeharibiwa. Kwa hivyo sasa, ikiwa unabii wa Joeli ulikuwa unalenga wakati sana sana wakati wa mwisho, basi tunatakana tuulizane sasa, ni gani sasa inaitwa modern Israel? Maana wakati wa Joeli kulikuwa na ile inaitwa ancient Israel. Sasa what is the modern Israel? Modern Israel ni SDA movement. SDA movement ndio inaitwa na Bible the modern Israel. Ukisoma kitabu cha Evangelism page 696 paragraph 2 inasema, "For 40 years did the unbelief, murmuring and rebellion shut out ancient Israel from the land of Canaan. The same sins have delayed the entrance of the modern Israel into the heavenly Canaan." Unasikia SDA movement inaitwa modern Israel. Kwa unabii huu wa these four generations, basi ulikuwa unalenga sana sana the modern Israel ambayo ni SDA movement. Kwa hivyo tunataka kuangalia sasa ni lini modern Israel iliweza kuanzishwa. Modern Israel iliweza kuzaliwa na unabii wa Danieli 8:14 ambao ulikuwa umetabiri kwamba baada ya siku 2300 patakatifu patakatakaswa. And 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. Na hii tunaelewa tunaposoma unabii wa Daniel chapter 9 ya kwamba unabii huu uliisha mwaka wa 22nd October 1844. Kwa hivyo 22nd October 1844 ndio kanisa la Sabato ama uvuguvugu la Sabato lilipozaliwa. Na kwa hivyo Joeli sasa ana address uvuguvugu la Sabato. Roho wa Kristo akiwa ndani ya Joeli ana address vuguvugu la Sabato. Sasa tunataka kufanya application hii ya these four generations kuanzia mwaka wa 22nd October 1844, tuone vile ilikuja ikitimia. Katika generation ya kwanza ya Wasabato, basi maana tumejua generation moja ni 40 years, then mwaka wa 1844 mpaka ukiongeza 40 itakuja 1884. Kuna mdudu ambaye aliingia akaanza kukula usabato, na mdudu huyu ni nani? Ukisoma kitabu cha Revelation chapter 3 verse 14 to 17, hebu sikia vile Kristo anaambia kanisa la Laodikia ambalo tunajua ni kanisa la kuanzia mwaka wa 1844 mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kanisa hili analiambia hivi: "And to the angel of the Lord of the church of Laodiceans write, these things says the Amen, the faithful and the true witness, the beginning and of the creation of God." Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Anamalizia na kulipea kanisa mashauri linunue mavazi meupe na dhahabu iliyosafishwa kwa moto na pia dawa ya macho.
ambayo tunajua ni haki ya Kristo na imani ya Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hali hii ambayo iliingia katika kanisa ndio hali hii ambayo inaitwa lukewarmness ndio laana ya kwanza ambayo ilianza kukula kanisa la Mungu kuanzia 1850s. Tukisoma maandiko kutoka katika Roho ya Unabii, ambayo sana sana Roho ya Unabii ilikuwa inalenga kuongoza kanisa ili kuanzia wakati Yesu aliingia katika patakatifu patakatifu mpaka atakapokuja mara ya pili. Tusome kitabu cha Writings page 107 paragraph 2 ambayo inasema hivi. Hebu sikia, nabii wa kanisa alianza kuona miaka ya 1852. As I have of late looked around to find the humble followers of the meek and lowly Jesus, my mind has been much exercised. Many who profess to be looking for the speedy coming of Christ are becoming conformed to this world and seek more earnestly the applause of those around them than the approbation of God. They are cold and formal like the nominal churches from which they but a short time since separated. The words addressed to the Laodicean church describe their present condition perfectly. And I quote Revelation chapter 3 verse 14 to 20. Pia Testimony for the Church page 141 paragraph 1 2 inasema hivi under the topic Be Zealous and Repent. The Lord has shown me in vision some things concerning the church in its present lukewarm state. Hii iliandikwa bado kipindi kile cha 1850s. Which I relate to you. The church was presented before me in vision, said the angel to the church. And I quote here Revelation chapter 3 verse 14 to verse 21. This work I saw should be taken hold of in earnest. There is something to repent of: world-mindedness, selfishness, and covetousness, which have been eating the spirituality and life of God's people. Kwa hivyo lukewarmness ni sawasawa na kuwa na worldly mindedness, selfishness na covetousness ambazo Dada White anatumia lugha ya Joel, anasema which have been eating out the spirituality and life of God's people. The danger of God's people for a few years past has been the love of the world. Out of this have sprung the sins of selfishness and covetousness. Unaona, kwa hivyo lukewarmness ndio laana kubwa ilipata kanisa. Pia 1T page 142 paragraph 4 inasema, I saw that the brethren who have possessions have a work to do to tear away from these earthly treasures and to overcome their love of the world. Many love this world, love their treasure, but are not willing to see it. They must be zealous and repent and their selfish covetousness, that the love of the truth may swallow up everything else. I saw that many of those who have riches will fail to buy gold, white raiment, and eye salve. Their zeal does not possess intensity and earnestness proportionate to the value of the object which they are in pursuit. Ingine, Testimony 1, page 210, paragraph 2.
I was shown that the low state of God's people, that God had not departed from them, but that they had departed from him and become lukewarm. They possess the theory of the truth but lack its saving power. Kwa hapa kuna watu ambao anasema kwamba wana theory ya ukweli, wana theory ya ukweli lakini wamekosa nguvu ya kuokoa. Ingine 1T page 162 paragraph 1 says the true witness, I would that thou wert cold or hot. So because thou art lukewarm, neither hot nor cold, I will spew thee out of my mouth. Satan is willing that you should be Christians in name. Unasikia jambo la kushangaza kwamba shetani anaweza hata tamani uwe Mkristo ambaye tu ni wa jina, uwe msabato tu ambaye ni wa jina. For you can suit his pursuit better. If you have a form and not true godliness, he can use you to decoy others into the same selfish, self-deceived way. Some poor souls will look to you instead of looking to the Bible standard and will come up no higher. They are as good as you. They are satisfied. Hii inashangaza ya kwamba shetani anaweza taka ujiite msabato tu kwa jina ambaye hana viwango, kwa sababu ukiwa hivyo utaweza kudanganya wengi na wengine wataweza kuiga mfano wako na watakuja kwa kudanganyika pia. Testimony for the Church 3 T page 252 paragraph 3. The Lord here shows us that the message to be borne to his people by ministers whom he has called to warn the people is not a peace and safety message. It is not merely theoretical but practical in every particular. The people of God are represented in the message to the Laodiceans as in the position of carnal security. They are at ease, believing themselves to be in an exalted condition of spiritual attainments. Kwa hivyo hapa pia tunaona watu wa Mungu wahudumu wanatakana wabebe ujumbe ambao ni wa kuonya watu kuhusu Laodikia. Ingine 3T 252 paragraph 4. What greater deception can come upon human minds than a confidence that they are all right when they are all wrong? The message of the true witness finds the people of God in a sad deception, yet honest in that deception. They know not that their condition is deplorable in the sight of God. While those addressed are flattering themselves that they are in an exalted spiritual condition, the message of the true witness breaks their security by the startling denunciation of their true condition of spiritual blindness, poverty, and wretchedness. The testimony, so cutting and severe, cannot be a mistake, for it is the true witness who speaks, and his testimony must be correct. Ingine 1T 143 paragraph. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him and will sup with him and he with me. I saw that many have so much rubbish piled up at the door of their heart that they cannot get the door open. Some have difficulties between themselves and their brethren to remove. Others have evil tempers, selfish covetousness to remove before they can open the door. Others have rolled the world before the door of their heart, which bars the door. All this rubbish must be taken away, and then they can open the door and welcome the Savior. Ingine 1T 143.
Oh, how precious was this promise as it was shown me in vision. I will come in and sup with him and he with me. Oh, the wondrous love of God. After all our lukewarmness and sins, he says, "Return unto me, and I will return unto thee, and I will heal all thy backslidings." This was repeated by the angel a number of times. "Return unto me, and I will return unto thee, and I will heal all thy backslidings." Anaquote Jeremiah chapter 3 verse 13 pale ambapo Yeremia alikuwa anaongea na Waisraeli walikuwa wamebackslide. Kwa hivyo tunaweza wachekelea Waisraeli tuone walikuwa wana backslide, lakini hata sisi Wasabato tunasemekana tume backslide kama vile Waisraeli. Alafu 1T 144 paragraph 1. Some I saw would gladly return, others would not let this message to the Laodicean church have its weight upon them. They will glide along much after the same manner as before, and will be spewed out of the mouth of the Lord. Those only who zealously repent will have favor with God. Ingine 1T page 1 187 paragraph 1. God leads his people on step by step. He brings them up to different points, calculated to manifest what is in the heart. I saw some endure at one point but fall off at the next. At every advanced point, the heart is tested and tried a little closer. If the professed people of God find their hearts opposite to the straight work, it should convince them that they have a work to do to overcome. If they would not be spewed out of the mouth of the Lord, said the angel, God will bring his work closer and closer to test and prove every one of his people. Some will be willing to receive one point, but when God brings them to another testing point, they shrink from it and stand back because they find that it strikes directly at some cherished idol. Here they have opportunity to see what is in their hearts that shuts out Jesus. They prize something higher than the truth, and their hearts are not prepared to receive Jesus. Individuals are tested and proved at length of time to see if they will sacrifice for the idols and heed the counsel of the true witness. If any will not be purified through obeying the truth and overcome their selfishness, their pride, their evil passions, the angels of God have the charge. They are joined to idols. Let them alone, and they pass on to their work, leaving this with their sinful traits and subdued to the control of evil angels. Those who come up to every point and stand every test and overcome will be the price what it may, have heeded the counsel of the true witness, and will receive the latter rain and thus be fitted for translation. Unaona hapo anaquote kitabu cha Hosea chapter 4 verse 16 and 17. Hosea chapter 4 verse 16. Saa ingine tunaweza soma Hosea akihubiria Waibrania tuone kama walikuwa wabaya sana, lakini tunaona hata sisi maneno haya yanalenga sisi ya kwamba they are joined to their idols, let them alone. So idol sio tu ile ambayo inaonekana kwa macho. Idol ni chochote ambacho mwanadamu anaweka mbele ya Kristo. Chochote ambacho mtu anakipenda kuliko Mungu, anakitumikia kuliko Mungu, anakia katika moyo wake, kinakuwa miungu. Kwa hivyo tunaweza ona katika kizazi cha kwanza kuna hiyo laana ilikuja ambayo ni uvuguvugu. Na uvuguvugu huu dawa yake ni gani? Dawa ya uvuguvugu ni kukubali. Ufunuo 3 mstari wa 18 sema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona. Kwa hivyo dawa ya hii yote, shida hii ni kupokea haki ya Kristo, kumpokea Kristo awe haki yetu, kuchukua mavazi yake ambayo ni haki yake, ambayo haki yake ni utakatifu wake ambao unatusaidia kutunza amri za Mungu zile 10 kwa upendo. Pia imani ya Kristo, dhahabu iliyosafishwa ni imani yake Yesu ambayo ilijaribiwa ikashinda majaribu yote. Na dawa ya macho ni Roho Mtakatifu ambaye Kristo anawapea wote ambao wanakubali, wanatunza amri 10 wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hii shida sio kwamba ni haina tumaini. Shida hili iko, ugonjwa hii, tumaini lilikuwepo na hata saa hii liko kwa wale ambao wataweza kukubali kufia binafsi, mkubali Kristo aingie ndani yao, wakusulubishwe pamoja na Kristo, wazikwe pamoja na Kristo, wafufuke pamoja na Kristo katika upya uzima, watembee wakiendeshwa, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakitunza amri zote 10, wakiendeshwa na wakishika neno la Mungu, waishi maisha ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Hii kesi iko na dawa yake mpaka wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa ama watatemwa. Kwa Mungu asaidie sana. Ujumbe huu hata sisi unakuja kwetu kutupea, kuna tumaini ya kwamba tunaweza shida vuguvugu. Tumfungulie Kristo milango ya mioyo yetu aingie. Ufunuo 3 mstari 20, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia na kula pamoja na yeye na kukaa pamoja na yeye. Wacheni tumfungulie Kristo aingie ndani yetu. Ndio tushinde hii shida. Mungu alitupea ujumbe unaitwa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani. Akitumia wazee Waggoner na Jones, E.J. Waggoner na A.T. Jones, ambao ujumbe ule ni ule tu Dada White alikuwa anajaribu kupeana. Dada White aliposikia ujumbe wa Waggoner na Jones, aliweza kusema ya kwamba huu ndio ujumbe ambao nimekuwa nikipeana kwa miaka hii yote. Kwa hivyo tukubali ujumbe wa kuhesabiwa kwa imani. Kwa hivyo acheni tuombe. Wakati mwingine tutaendelea na kizazi cha pili tuone vile kuliendelea. Tuombe. Bwana Mungu, na omba utusamehe, tumerudi nyuma. Kama Wasabato tuliweza kuwa na uvuguvugu, na uvuguvugu huu umezuia kazi yako kumalizika ndani yetu na pia ulimwenguni. Tunajipeana kwako Kristo. Yesu, tunaomba uingie ndani yetu. Tunaomba tusaidie kuacha kutubu, tusaidie kuacha dunia binafsi na hata kupenda fedha. Tunaomba uwe nasi, uwe na Wasabato wote, uwatakase, ndio uingie ndani yao, na ukiingia ndani yetu ukamilishe kazi yako ndani yetu, na tuweze kusimama wakati wa mwisho tukiwakilisha tabia yako Yesu, ambayo ndio tabia ya Mungu, tabia ya kutunza amri zote 10. Uwe nasi katika jina ya Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.